Spirit to the promise of your grace. My heart has found in you a hope that will abide. Here in your presence, forever.
Nataka niweze kuendelea kuongea juu how to deal with different types of people. Nikasema kuna watu ambao wanaitwa pretenders, na hawa watu lazima tujifundishe kama workers na watu wale Mungu ameita kumtumikia, kwa sababu tusipojifundisha jinsi ya kudeal na wanadamu, na tumeitiwa watu kila siku tuna deal na watu kutoka uamke asubuhi hadi saa hizi, umeweza kudeal na watu aina tofauti, your husband, your wife, umedeal na customer, umedeal na watu barabarani. So tuna deal na watu kila wakati, na ni vizuri kufundishwa jinsi na kujifundisha jinsi ya kuweza kudeal na watu. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu Mungu akamwambia Jacob ya kwamba utabarikiwa na kuanzia sasa jina lako linabadilishwa. Kwa sababu gani? Akamwambia kwa sababu umeshindana na Mungu na wanadamu na ukashinda. Not God only, but God and also with men. When you are able to struggle or to strive with God and men and overcome, let me tell you, maisha yako lazima yatakuwa na utofauti. Usiwe tu because I know we are serving God, but ndio nifundisha hii message nisema ya kwamba we serve God through men. Tunamtumikia Mungu kupitia watu. Bwana asifiwe sana. Ndio Bible sema ya kwamba kama utaweza kupenda mwanadamu usiyemuona kila siku, wacha kusema unapenda Mungu usiyemuona. Kwa hivyo love yako kwa Mungu huwa inapimwa vile unapenda wanadamu. The way you live with men ndio huwa inaonyesha vile unaishi na Mungu. Unajua Bible inasema pia tuangalie tunapokaribisha wageni, tusikose kukaribisha wageni. Tunaweza kukaribisha malaika bila kujua. Na ni wanadamu tunakaribisha. You remember the case of Abraham. Aliona watu watatu wanapita kwa barabara, akaweza kuwakaribisha, lakini kumbe alikuwa ni Mungu. Hadi wakati alikuwa anaongea juu ya Sodom, akasema hivi, nimfiche Abraham kile ambacho naenda kufanya Sodom na Gomora. So he was God. Bwana asifiwe sana. Lakini akaja kwa mfano wa mwanadamu. Wapendwa, ni vizuri tujifundishe jinsi ya kudeal na wanadamu. Na tunasemaga watu saa zingine ni wazito, lakini sio ati ni wazito sana. Sometimes ni kwa sababu ya kukosa kujua jinsi ya kudeal na watu. Hallelujah. I have like 20 types of people. But nikasema kuna wale wanaitagwa pretenders. Hao nilizungumzia sana about pretenders. Nikasema pia kuna watu wanaitagwa accusers. They are there to accuse you like the Pharisees and Sadducees. Walikuwa wanafuata Yesu Kristo, wanamuuliza swali lakini wanatafuta jambo la kumuaccuse. There are people who are there. Hata kile ambacho wanataka kuona kwako ni jambo la kukuaccuse. Nikasema pia kuna watu wanaitwa complainers. Kazi yao ni kucomplain. Hata ufanye jambo gani, na watu kama hawa ukitaka kudeal na watu na wao vizuri, saa zingine usiwapatie masikio yako. They complain wakati ni kuzuri na wakati ni kubaya. They complain wakati mambo imekaa sawasawa na wakati mambo haiko sawasawa. They are complainers. Even in the church we are serving watu kama hawa tunawaserve ambao they can complain. We don't fight with men. Si Bible inasema hivyo, hatupigani na vita vya, hatupigani na damu na nyama, tunapigana na powers na principalities na rulers. Bwana asifiwe sana. Tuko na complainers wako hapa katikati yetu ambao kile ambacho wanatafuta jambo waanze kucomplain. Wako hapa wasikie mtu mmoja hakusaidiwa vizuri, waseme hii kanisa wako na neno, lakini wasaidiagi watu. They are complainers. Wanagoja mtu mmoja afanye harusi, lakini akose kupatiwa gari ya kanisa, na pengine imeharibika, pengine ni kuharibika, imeharibika, lakini akiona gari ya kanisa haikuwa kwa harusi ya nani, hiyo jambo anachukua, anaandika kitabu mzima, anapatia watu. They are complainers. Wao kazi yao kubwa ni kuangalia kama jana pengine tulichelewa service. Hiyo ibada ya jana peke yake inaweza kufanya ibada ya 3 weeks.
Ikose kuwa ya msaada kwake, kwa sababu ana complain kwa sababu ya siku moja watu walichelewa. Bwana asifiwe sana. Ni watu wale unawekeleaga chakula kwa meza, kama ni husband akiwa wa aina hii, akiwa ni complainer, ukiwekelea chakula kwa meza anaanza kucomplain kabla kule chakula. Nitakuonyesha leo jinsi ya kudeal na watu kama hao. Hallelujah. Pia watu wengine wanaitwa the know it all ama experts. Watu ambao wanakuwaga expert, wanajua kila kitu. Hallelujah. Haya, jambo lingine nikasema ni akina nani? Yes people. Hao ni akina nani? Ni watu ambao wanasemaga yes. Ni kama ule Bible inapatia na mfano kijana, baba alikuwa na watoto wawili, akaita wa kwanza akamwambia sasa enda mahali fulani, akamtuma huyo akasema yes, lakini Bible inasema hakuenda. Akaita kijana mwingine akamwambia enda ufanye jambo fulani, akasema siendi, na akaenda. So there are people wanaitagwa yes, tutajenga cathedral yes, lakini hatowagi kitu. Tuko na fasting yes, na hafungi hata siku moja. Tuko na open air yes, yeye huwa anapitisha kila kitu lakini hafanyi. Yes people, hallelujah, but they will never do. Jambo lingine nikasema watu aina nyingine wanaitwa difficult people, watu wazito, watu wagumu, wanakaa kama mchanga ya baharini. Lakini ujue hawa watu tuko na wao katikati yetu, ndio tumeaminiwa, ndio tuko kwa department ya praise and worship na wao, ndio tuko kwaya na wao, ndio washirika tunaohudumia wanapokuja kanisani. Difficult people, watu wazito. Lakini hawa watu sasa lazima tuwabebe. Hallelujah. Ya, lazima tujue jinsi ya kukaa na wao. Nikasema pia kuna watu ambao they are non-believers or non-Christians. Watu ambao hawajaokoka na wako katikati yetu na hawamjui Mungu na sisi tumeokoka. Ndio Bible sema ya kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Lazima tuwe na ladha katika maisha yao. Non-believers. Lazima Bible nasema mienendo yetu iwe mizuri, ndio hata wale wanaotuona wapendezwe na mwenendo wetu mzuri. Bible sema hivi, hata wale wazee, wale wives wako na husband hawajaokoka, Bible sema ya kwamba uende vizuri mbele za mzee wako, kwa sababu anaweza vutwa na mwenendo wako mzuri akaweza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Yuko na mzee hajabadilika, hajaokoka, watoto hawajiokoka. Na wacheni niwaambie, kama kuna kitu kinahubiri sana, hata sio kusimama kuchukua microphone, ni matendo. Vile majirani huona wakifanya kwa plot, ukifanya kwa plot. Vile watu huwa wanaona ukihando ka issue kadogo kakitokea kwa plot, vile huwa unakahando, wanaweza kutamani Mungu wako na watamani kuokoka. Hata si kuwahubiria tu, unaweza chukua microphone uhubiri, lakini watu wale wanakujua, wanasema kile unasema na kile unafanyaga ni tofauti. Haleluya. So lazima tujue, na ndio sababu Solomon akamwambia Mungu, nipatie hekima nijue jinsi ya kuingia katikati hawa watu na pia jinsi ya kuweza kutoka. Baada ya kupatiwa hekima hakuwakwaza. Bwana asifiwe sana. Unakagaje na neighbor au unaongeaga matamshi na kaa namna gani? Ni vizuri kuangalia mambo kama hayo. Nikasema pia kuna watu wanaitwa ignorant people. Bwana asifiwe sana. Ignorant people. Pia nikasema kuna watu wengine wanaitwa namna gani? Dangerous people. Watu ambao they are dangerous, ni watu hatari. Ni wale ambao Yesu alikuwa anawaambia ni nyoka ya sumu. Unajua Yesu alikuwa anatamka kila maneno bila kuogopa. Alikuwa anawaambia nyinyi mavampire. Bwana asifiwe sana. We have vampires in the church, ambaye anatafuta vile atakunyonya damu, vile ambavyo atakurarua. Bwana asifiwe sana. So kuna watu ambao they are dangerous, wakipata chance ya kukuweka chini, kazi yake anafuata maisha yako, alete downfall. Dangerous people. Hallelujah. Pia nikasema kuna watu ambao ni vyema kujua jinsi ya kudeal na watu ambao wanakuacha, those who leaves you. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao wanakuacha katika biashara yako, customers baada ya kukopa wanaenda.
Kuna washirika wanakuja wanakaa kanisani. Bwana asifiwe sana. Unafanya kila kitu kwa sababu yao, unafunga na kuomba. Bible inasema kwamba tunajisumbua kwa sababu ni kama tutaulizwa mioyo yenu. Tunafanya study usiku na mchana, tunawaombea day and night, tunasimama kwa sababu ya mambo ya washirika, lakini akiondoka hakuambii. Si Mungu atusaidie in Jesus name. Hata wewe ukifanyika pastor, ninakuomba tafadhali, hata mtu kama anapigaga keyboard akuache kimadharau, mkikutana pale nje mwambie ubarikiwe, usiwe na shida na yeye. Pana. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu ambao after they leave you wagojee watakuja. So kitu mzuri ya kufanya watu kama hawa, fungua mlango, usiwafungie mlango. Fanya kama baba ya the prodigal son. Wakati mtoto alienda, ni kama alikuwa anakaa pale kwa mlango akisema mtoto wangu atakuja siku moja, na aliondoka kimadharau. Haleluya. Sasa akakaa pale kwa mlango, siku moja akaona mtoto anakuja, alitoka akamkumbatia, akasema kuchinjwe, abadilishwe nguo zake, kapatiwa viatu zingine. Bwana asifiwe sana. Akaingizwa kwa nyumba, kukawa na karamu, mpaka the big brother akasikia vibaya kwa sababu ya kuona sherehe ya the prodigal son. Haleluya. Na wakirudi tunawakumbatia na tunafanya kazi na wao bila wasiwasi. Praise the name of the living God. So nikasema pia kuna to deal with family members. It is good to know and to learn how to deal with family members. And also nikasema juu ya authority or leaders, viongozi wa kikanisa ama spiritual leaders. And also it is good to know how to deal with political leaders. Nataka niongee jinsi ya kudeal na hawa watu ambao nimezungumzia. Na kuna watu wanaitagwa wa the naysayers. The naysayers. Hawa watu ni vizuri pia kujua wako. The naysayers. That is N A Y S A Y E R S. The naysayers. Hao ni watu ambao ukiwaambia kile ambacho unafanya ama unataka kufanya, wanakuambiaga haiwezekani. Wanakuambia nei, wacha. Hiyo ni ngumu sana. Ha? Kila kitu, every idea, ha? Tell you why your idea can't work. Wanakuambiaga hii idea yako haiwezi fanya kazi kabisa. Wanakusikiza. Unawaambia mimi nimeitwa. Nasikia ni kama niko na mtu anakuambia hado nimeitwa. Watu waliitwa. Kama unasema uko na calling, wachana na mambo ya mwito. Unawaambia nitaweka biashara kwanza mahali fulani, hata nimeanza process. Wanakuambia haiwezekani, we hauwezi, mambo ya biashara wachana nayo. Sasa imagine uko na mtu kama huyu kwa nyumba yako. Kila kitu ambacho unamwambia na kuambiaga no, haiwezekani, hauwezi. Hiyo sio area yako. Hebu jiangalie vizuri uone kama unaweza. Hauwezi. Hawa watu pia ni vizuri kujua jinsi ya kudeal na wao. Watu wanakuambiaga hauwezi. Bwana asifiwe sana. Hauwezi. Na kuna watu wanakuaga wanaitagwa insecure. Insecure person or people. Watu ambao wanakuwa na insecurity. Watu ambao, na ndio sababu nimesema nikiwa kama pastor, baada ya kudeal na washirika muda mrefu, wakati mwingi washirika wanafanyaga pastor awe insecure kwa sababu ya kukaribiwa na watu sana, vile ambavyo watu walideal na pastor, kuanzia hapo na develop mechanism ya kunisecure kwa sababu ya vile washirika waliweza kunifanyia wakati moja. Haya, ukiwa leader, kiongozi, na kuna watu unaongoza, kuna mambo watu wanaweza kukufanyia hadi uweze kudevelop that mechanism ya kujisecure. Hata utakagi mambo ya watu wengi kwa sababu nakuwa na insecurity. Mtu anapokukaribia unaonaga ni kama atakufanyia kama yule mwingine aliyekufanyia. Ha? Na hii imezuia mpaka watu wengine kuingia katika marriages kwa sababu ya relationships ambazo hazikuwaka. Na wengi hapa ulisimama ukaserve pengine kwa madhabahu fulani, ile mambo uliambiwa, mambo yale ulifanyiwa pale pengine kwa hiyo church ama katika leadership mahali fulani, saa hii inafanya ukose kuwa effective. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliweza kudevelop insecurity.
Kwa sababu ya vile ulikanyanga kanyangwa, kwa sababu ya vile ambavyo hukuwa pengine appreciated, kwa sababu ya vile pengine ulifanya jambo ukakosea bila kujua, na mwenye alikuwa anaongoza akasimama hapa akakupiga direct. Sijui kama ushaona watu kama hao. Nasimama hapa najua nalenga mtu fulani, nampiga direct. Huyo mtu kuanzia hapo anaweza withdraw katika ofisi yake ya kumtumikia Mungu, and from there anaweza kosa hata siku nyingine yote kusimama kumtumikia Mungu. Ana develop insecurity. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na husband or a wife. Na wengine hapa wadada huwa mnakatazwa kwenda kanisani na wazee. Jiulizage ni kwa sababu gani? Saa zingine unapata mpaka mzee anakufuata mpaka hapa kwa mlango. Bwana asifiwe sana. Wale wako katika marriages, make sure unapatia mwenzako uweza wa kukuamini. Hata ukiwa China, hata ukiwa wapi, hana shida, anaweza kulala. So ni vyema kujiuliza kwa nini awe na insecurity? Nini ambacho waliona? Bwana asifiwe sana. Na hii ndio sababu mnapenda kusema hivi, hebu jaribu kuavoid. Okay, najua kuna wengine ambao wako na insecurity si kwa sababu kuna jambo ushawaifanya, ni kitu iliweza kudevelop ndani yao, na baada ya pengine kusikia maneno negative pengine ya kanisa unayoenda, wakisikia mambo fulani ambayo si mazuri, mzee anaweza kudevelop pengine insecurity na anaweza kuwa hakuamini kabisa ukienda kanisani, anaweza kuwa na kudoubt. Na ndio sababu napenda kusema hivi, jaribu kuavoid kuongea mambo negatives. Mambo negative kwa sababu ya church ama kwa sababu ya mshirika wenyu mmoja kanisani. Ukiambia mzee, unaambia mzee wako, dada mwingine hapo tunasoma na yeye, hata alifanya akafanya, sijui ilifanyika ABCD, ama unaongea mambo ya makanisa mengine kwa your husband or your wife. Kile ambacho atafanya ni enyewe atasikiza vizuri kile ambacho namwambia, lakini kuanzia hapo atajiuliza swali moja, nitajuaje yenyu ni tofauti na hiyo umeniambia juu yake? Nitajua namna gani hiyo church ni tofauti na hiyo kanisa umeniambia juu yake? Nitajuaje huyo pasa ni tofauti na huyo pasa umesema juu yake? Sijui ilifanyika ikafanyika. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri kujiangalia ama kujaribu kuavoid kuongea mambo ambayo ni negative juu ya kanisa na watu wale mnafanya kazi na wao. Bwana asifiwe sana. Ka signs, alafu nikuonyeshe jinsi ya kudeal na hawa watu. Signs za hawa watu, hizi signs ni kama zinafanana, lakini nitajaribu kuongea signs za watu ambao they are difficult people, who are dangerous people, who accuse you. Nitajaribu hawa watu wote nichukue signs kadhaa nizizungumzie tu kwa haraka, utaweza kujua hawa watu kwa hizi signs. Na sign ya kwanza, watu ambao wanakuwaga either they are accusers, they have that insecurity na mambo kama hayo, they hardly listen to others. Hawasikizagi wengine kwa haraka, wao hutaka wasikizwe. Number one, ama kwa mfano mtu ni a dangerous person, na watu wale huharakisha kuongea kwa haraka, hata hakupati nafasi ya kuongea. Wengi wao kuna kitu huwa wanaficha, kuna kitu huwa wanaficha. Pretenders, anakujaga kwa haraka kabla uongee, anaanza kuongea haraka haraka ndio afunike mambo yale anajua si mazuri. Lakini Yesu hakutishwa na watu kusema ati oh, I love you. Watu walipomaliza kusema nakupenda, walimwambia ndio, unanipenda kabisa, fanya mapenzi ya Baba. Wacha kusema tu na mdomo you love me. Hallelujah. So watu hawa hawasikizaki wengine, wanatakaga wao wasikizwe. Bwana asifiwe sana. Hawatakai kusikiza idea za watu wengine, wanataka tu idea zao ziweze kusikizwa. Hawa watu they focus on negatives. Huwa wana focus na mambo yale ambayo ni negatives. Na wakianza kuongea juu ya kanisa kama hii, hawaongeagi mambo yale ambayo ni positive. Hapana, ati aseme hata siku moja kanisani kwetu kuna jambo lilifanyika ambalo ni mzuri. Hanaga mambo kama hiyo. Hapana. Akwambie kwanza kanisani kwetu kuna jambo Mungu alitenda, aliponya mtu fulani. Kwetu kanisani kwetu kuna wakati moja watu walikuja pamoja kufanya jambo fulani. Hanaga hiyo. Kazi yake huwa anaongea mambo negatives.
Negatives, kila jambo ni kuongea, na huwa ana focus na kile ambacho hakijafanyika vizuri. Unaosha nyumba mzima, kuna baki kauchafu mahali padogo, huwa anakuja kufocus na hiyo kauchafu mahali padogo, haangaliagi usafi wa maeneo mengine yote. Bwana asifiwe sana. And you know, Bible sema ya kwamba sisi sio wakamilifu. Kila mmoja wetu wako na dosari. Na Mkikuyu akasema mũcaria ũngĩ ndamwagaga. Ati kusema hivi mwenye anakutafuta hata afanye nini lazima atakupata. Hata ujifiche namna gani lazima atakushika. Praise the name of the living God. So kuna watu ambao hufocus na negatives things, mambo yale si mazuri ndio wana focus nayo, lakini yale mazuri hawayaongei. Bwana asifiwe sana. Hawa watu ukiwa na wao katikati yetu, hawa watu ni dangerous. Hawa watu ni hatari, ni wazito, they are difficult people. They are easily affected. Wanakuwa affected kwa haraka na jambo likifanyika. Jambo likifanyika na kuwa affected kwa haraka. Hawa watu they lack patience. Hawanaga, they lack patience. Ukitaka kujua, ukiona mtu ambaye hana patience, ni huyo mtu either he is a difficult person, anaweza kuwa ni accuser, anaweza kuwa ni a dangerous person or a difficult person, mtu ambaye hanaga patience. Jambo lingine, ukiona mtu ambaye you are in love only with your ideas, mtu ambaye anapendezwa tu na idea zake peke yake, only my idea, only my opinion. Hata tukiketi katika mkutano tuanze kuongea kama department, hata watu wengine wote watoa idea, kama ni kwaya ya ile nguo tutakayonunua kara, tuseme tunataka nguo ya aina fulani, watu wote waseme hii kara, hii kara, na wakubaliane pengine kara moja. Yeye akisimama anatakaga idea yake ikubalike, za wengine wote zikataliwe. Anapenda idea yake kuliko za watu wengine. Na Bible sema vizuri ya kwamba utangulize mwenzako, mpatie nafasi ya kwanza, value kile ambacho anasema, heshimu idea yake, value idea yake, even in the family. Praise the name of the living God. So ukiona mtu ambaye anapenda tu idea zake peke yake, hapendi idea za watu wengine, huyo mtu ni mzito, huyo mtu ni dangerous, huyo mtu pia tumuelewi vizuri. Huyo mtu anapenda argument. Watu hao nimetaja hapo wote wanapenda argument. They love to argue. Jambo lolote lazima wa make sure wameargue. Hata kama anajua linapaswa kufanya hivyo, lazima make sure ameargue. Hiyo wanakuwaga hivyo, lazima wawe na argument. Jambo lingine, difficult person create stress. Huwa anasababisha watu wakuwe na stress. Anatengenezea watu stress. Anaumbia watu environment imejaa stress. A difficult person, a dangerous person, anapeaga watu stress kwa department. Bwana asifiwe sana. Even in the church, unapata kila mtu analia kwa sababu kuna mtu mmoja anapatia watu stress. Hallelujah. Na ndio Bible sema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote, tusipe watu stress. Hallelujah. Wacha kupatia mzee stress ama mke wako. Wacha kupatia kiongozi wa department stress. Wacha kupatia leadership ya church stress. Kuna watu ambao ni wazito, wamejaza viongozi na stress wa department. Hallelujah. Mtu ana make sure uko na stress hata ukisimama hapa. Kwanza na make sure ulimwacha kwa praise and worship team. Hakukuambia ametoka. Anatoka praise and worship team. Alafu haumuoni siku mbili tatu, alafu anakuja anakaa kwanza mahali unaangaliaga sana, kijua unaangaliaga pale, anakuja anakaa pale. Na ana make sure anatoka nje kama watu wameketi, anatoka na anarudi ndio uone mahali sasa amekaa vizuri. Hallelujah. Yeah, anajua kabisa huwa tunafuata hii na hii na hii, lakini hafuati, akupee tu stress. Na watu kama wanaga apology, hati apologize.
Hakuna. Ha? Kwanza hata anaweza kuja kanisa wakati ambapo tu umesimama kuhubiri, anakuja na bag. Na nameshu amekuja kabisa na Asha atafutiwe kiti hapa katikati. Ndio uwe na stress mara 10. Sasa ukitaka kudeal na watu kama hao, nikusaidie, kaa stress free. Yeah, nikupatie idea nyingine, wa ignore. Ignore them. Difficult to keep friends. Difficult people, they are difficult to keep friends. Watu ambao hawawekagi marafiki. Kwa mwaka moja amekosana na marafiki wake karibu wote. Yaani kazi yake huwa na make new friends, huwa ha keep friends. Yeah, ana make friend leo, by kesho jioni wamekosana, wanaachana, huyo ana make friend mwingine. So hawa keep friends. Hata kwa hii kanisa amekuwa friend ya kila mtu, lakini saizi hana friend hata mmoja. Kwa hii church amekuwa rafiki ya kila mtu, lakini saa hii anasema Mungu alimwambia jitenge. Ni mzuri sana ku make friends, but ha keep friends. Hawa watu ni dangerous, ni difficult. Praise the name of the living God. Yeah, na utaenda mbali kwa sababu ya hiyo. Hallelujah. Kuna watu pia another sign, they get moody for no reason. Wanakuwa watu wa moods bila sababu. Ukarigwo niki kimurakari, aongei, amenyamaza tu na haongei, hasemi nini alifanyiwa, hasemi nani amemkosea, amenyamaza tu peke yake. Mliachana vizuri Sunday na mkafunga kama department ya praise and worship, mkaenda home. Mkikuja Saturday practice haongei. Hallelujah. Hey, jambo lingine unaweza fanya kulinda hawa watu ambao they are dangerous, they are difficult na hiyo mengine yote, manage your reactions. Manage your reactions. Usisimame na matemper. Hakuna mtu mwenye hawezi akakasirika. Na wacheni niwaambie, by the way, Bible imekubali watu wakasirike. Si imesema hivyo, ukasirike lakini usikubali jua liende jioni kama bado umekasirika. Haya, Bible inasema kasirika na usifanye dhambi. That means manage hiyo kukasirika. Kama Mungu sio kumanage kukasirika, si zote hatungekuwa kwa hii dunia. Tungekuwa tushakwisha. So manage reactions zako ndio uweze kudeal na hawa watu kwa njia ambayo inafaa. Kama si hivyo utaumiza mtu. Jambo lingine ni stay calm. Stay calm. Ndio Bible husema muwe na hekima ama werevu kama nyoka, lakini muwe calm kama njiwa. Hiyo ni adabu. Bwana asifiwe sana. Kuwa calm. Mtu asikuje kama amewaka, amewaka, amewaka kwa sababu ya vile ambavyo ako difficult, na wewe uanze kuwaka kama yeye. Hapana, kuwa calm. Wacha malize kuwaka. Kimaliza kuwaka, wacha calmness yako ishinde ubaya ambao umekuja nao. So that means mzee akikuja kama ako juu, wewe enda chini. Kwenda chini kwako kunamtuliza. Akiona naongea sana na huongei, atafika mahali ya nyamaze. So uanze kumsikiza pole pole. Hallelujah. Be calm or stay calm. Take deep breath. Bwana asifiwe sana. Because watu wa pengine wamekupressure, wanakusukuma maneno, wanakusukuma kwa kila kitu. Saa zingine take a deep breath. Jambo lingine la kuweza kudeal na hawa watu ambao ni difficult, build a boundary between you and them. Build a boundary. Weka mpaka. Kusema ya kwamba tunaweza enda hapa na pale na hapo pengine, lakini kuna mahali tutafika na wewe. Juu utanikwaza tu. Yeah. Ha? Bwana asifiwe sana. Manage your interaction. Vile una interact na wao, jaribu kumanage. Hiyo tu inashikana bado na hiyo. Kuinteract kwao tena kusiwe kwa ndani zaidi. Kuna vile unaweza kuinteract na watu wazito na wagumu. Hao watu wafike mahali wakufanyie kitu wakuumize miaka yako yote, uishi kama umeumia. Bwana asifiwe sana. Nikuonyeshe jambo linaweza kusaidia workers na leaders, mambo kama mind yako kwa Bible, four faces of Jesus. Hebu acha nizitaje kwa haraka haraka ndio ziwasaidie ama zitusaidie sisi wote kudeal na watu wa aina hii. Nikuonyeshe hizo four faces ziko kitabu cha Revelation 4:7. Tusomewe kwa haraka, tuwekewe kwa screen.
Revelation 4:7 ni kuonyesha hizi faces ambazo tunafaa kuwa nazo, zinafaa kutusaidia sana kudeal na watu kama hawa, and also zinaweza tusaidia kuserve Mungu effectively. Four faces. Face ya kwanza ni a face of a lion. Kama unaandika a face of a lion, lazima uwe na sura ya simba ndio uweze kudeal na watu wa kila aina. The first living creature was like a lion, the second living creature like a calf, and the third living creature had a face like a man, and the fourth living creature was like a flying eagle. Hii imeanza na ya a man, a face of a man, a face of a calf. A calf ni nini? It is an ox. Haya, huyo ni mnyama, acha tumweke mnyama. Na ingine, the face of a man, lazima uwe na a face of a man. In another face, you must have a face of an eagle. A face of a lion, a face of a lion inamaanisha kwamba it is to be a king, ni kufanyika mfalme. Na unajua Bible inasema hivyo ya kwamba sisi ni wafalme, we are kings. Hallelujah. Sisi ni wafalme. So face ya simba inasema kwamba we are kings. That means sisi ni watawala. Hallelujah. For you to become a king, you must win. Revelation 5:5, you must be a king. Na ujue a king or a leader, because we are leaders, we are workers. Mfalme lazima awe na sauti. Simba ako na sauti. Praise the name of the living God. Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme. Lazima uwe na sauti. Kwa hivyo sio kunyamaza kila wakati. Lazima saa zingine unaguruma kama mfalme. Hey! Bwana asifiwe sana. Unaguruma kama simba marara, sio kunyamazia kila kitu, sio tu kuwa calm. It is a combination. The Bible says, but the one of the elders said to me, do not weep. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed. Kama ni yako Bible, underline jina prevailed. To open the scroll and to loose its seven seals. Do not weep. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed. So to prevail na Kigreek inaitwa nikao, N I K A O, nikao. Translation yake, it is to subdue. It is to subdue. And obvious, you know, kama mfalme, kama mtawala, lazima uwe na kutiisha na kutawala. Jambo la pili, it is to conquer. To prevail is to conquer. Praise the name of the living God. Yeah, for you to become a king, you must conquer. Number three, you must overcome. To prevail is to overcome. And to prevail is to get victory. It is to get victory. Hiyo ndio one of the meaning ya face ya simba. Yeah, a king. To become a king, it is to be an overcomer. It is to conquer na mambo hayo mengine yote. Praise the name of the living God. Ukisoma John 16 verse 33, lazima uwe kama simba, sio kunyamazishwa kila wakati. Lazima unyamazishe forces ambazo zinasema hautaserve. Lazima unyamazishe zile forces zinakwambia we hauwezi. In Jesus' name. The Bible says, Jesus said, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Ha? Dunia mtakutana mambo mazito, lakini nimeshinda.
Ulimwenguni kuna dhiki, lakini kama nimeshinda, hata nanyi furahini. Kwa sababu gani? Mtashinda. So unaweza shinda hawa watu, they are difficult. Praise the name of the living God. Na forces za kila aina. Lakini sikiza hii, Yesu alishinda akiwa nani? Simba wa kabila la Yuda. Lazima uwe a lion. You must be a lion. Unasimama, unaguruma, unasema hapa lazima nitasonga, lazima nitasimama na siondolewi in Jesus name. Hata ukuja kama uko na mpango wa kuniondoa, hautaweza katika jina la Yesu Kristo. Hey! Naombea masimba yale yako hapa, wewe hautaondolewa kwa nafasi yako. Pokea roho ya simba in the name of Jesus. Pokea roho ya ufalme, the king of jungle. Pokea roho ya utawala katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Revelation 3:21. The one who is victorious will give the light to sit on my throne. Mwenye atashinda nitampatia uweza wa kuketi katika kiti cha utawala. So lazima ukubali mpendwa kuwa na roho ya simba ndio uweze kushinda. Ukishinda kuna positions ambazo unapatiwa, kuna maeneo unalidhi, kuna maeneo una possess kwa sababu ya kuwa na sura ya simba ama na spirit ya simba. Hallelujah. The Bible says in the book of 1 John 5 and verse 4, inasema everyone born of God overcomes the world. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu anashinda ulimwengu. He is an overcomer. So wacha intimidated. You are an overcomer in Jesus name. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sura ya simba, na hiyo sura ingine ni face of a calf or an ox. An ox or a calf, ukujue kitu ya kwanza, even in the Old Testament wanyama wamekuwa wakitolewa kama sacrifice. Yeah, so number one, kuwa na a calf ama kuwa an ox, it is to give your life as a sacrifice, as a leader, as a worker. That's the Bible says in the book of Romans chapter 12 and verse 1. The Bible says that we give our bodies, our lives as a living sacrifice. So calves, ndama zilikuwa zinatolewa kama sacrifice mbele za Mungu, zinachomwa, zinapatiwa Mungu. So to be a calf, to be an ox, it is to give your life as a sacrifice. Na hii ndio watu wengi wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu their lives sio sacrifice, ni sadaka. Bwana asifiwe sana. Sadaka ni ile tu you just give, lakini haikugharimu sana. Lakini sacrifice ni kitu ambacho unatoa mpaka kinakuuma, kinaacha gap katika maisha yako. Watu wale maisha yao ni sacrifice mbele za Mungu. Even your family members, they complain. Nirudie hii, kama maisha yako kwa Mungu ni sacrifice, kuna watu wana complain, kuna watu huwa wanateta, wanasema tu kazi yako ni kutumikia Mungu, kazi yako ni kanisa, kazi yako sijui ni nini. Ukisikia watu wakianza kucomplain kwa sababu ya vile umejipatiana kwa Bwana, umekuwa sacrifice. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisikia bado hawaongei, bado wewe kuja tu hivyo, unakuja at least umejaribu, hiyo ni sadaka. Umejaribu, hiyo ni sadaka. Come, just come, hivyo hivyo tu. Ufike level ya sacrifice, unajitoa mpaka mzee wako saa zingine na complain, mpaka saa zingine mke wako ana complain. Ukitoa maisha yako kama sacrifice, sacrifice huguza Mungu. Ikiguza Mungu, naye Mungu anaguza watu, na Mungu akiguza watu, wacha nikuambie, mambo yanakuwa sawa. Hallelujah, glory to God. Phase ya pili, a sacrifice. Haya, naweza pia elezea ya kwamba kuwa na a face ama kuwa na maisha kama ya calf ama ya ox ni kuwa na servanthood. It is to have a spirit of servanthood. Yeah. It is to have a spirit of servanthood. The Bible says the book of 1 John chapter 3 and verse 16 inasemaje?
Kuwa na face of a calf ama spirit of a calf ni kubeba mizigo ya watu wengine. The Bible says, by this we know love, because he laid down his life for us, and we also ought to lay down our lives for the brethren. Ha? Si Bible sema hivyo kitabu cha Genesis, ya Genesis inasema ya kwamba anaitwa nani ambaye aliona nchi kuwa ni mzuri? Is Isaac. Bible inasema Isaka ni punda ambaye aliona nchi yake kuwa ni mzuri, akalaza bega zake chini, akabeba mizigo. Bwana asifiwe sana. Ya sababu Bible inasema as a leader, as a worker, lazima tukubali kuwa na hiyo servanthood. Tuweke maisha yetu chini, tubebe mizigo, tubebe watu. Ndio sababu nikasema hapa juzi ya kwamba leadership is not about you, it's about others. Leadership ni kubeba watu. Yesu alifanya hivi because of love. Akabeba watu, akajitoa kama mwanadamu, akabeba watu. Bwana asifiwe sana. So hiyo ndio jambo la pili, kubeba maisha ya watu ni servanthood. Na face ya tatu, it is a face of a man, face ya mwanadamu. The Bible says in the book of Philippians chapter 2 and verse 5, the face of a man, the face of a man. Philippians 2 verse 5. Philippians chapter 2 verse 5, nimalizia na hiyo kama nimalizia na Hebrews. Inasema, let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Which mind? The other verse? The next verse. Who being in the form of God did not consider it what? Huh? Probably, huh? Probably, yeah, to be equal with God. Sasa Bible inasema hivi, ijapokuwa alikuwa same level na Mungu, hakuona kama ni kitu kikubwa cha kushikana nacho. Aliamua kukuja afanyike mwanadamu. The Bible says, okay, the next verse, hakuona kuwa ni kitu cha kushikana nacho, but made himself of no reputation, taking the form of bond servant and coming in likeness of men. Alikuwa Mungu, alikuwa sawa na Mungu kabisa na alikuwa Mungu, lakini akakosa kushikamana nayo, akaamua kushuka chini afanyike mwanadamu ndio aweze kushika ama kufikia maisha yetu. So sura ya nne ni ya tatu ni ya mwanadamu, na ni sura ya kunyenyekea, ni sura ya humility, ni sura ya humility, unyenyekevu, ndio tuweze kumtumikia Mungu effectively. Mungu hapendi watu wenye kiburi. The Bible says that he opposes the proud, anawapinga wenye kiburi. Hallelujah. Lazima uvae uwanadamu, no nginya wikire umundu. Hata kama umebarikiwa kiasi gani, unaweza simamisha Range Rover pale nje na uvae umtu ukuje uoshe kanisa. Unaweza toka hiyo maeneo na uvue heshima yako, uvae uwanadamu, ukuje umtumikie Mungu katika kazi ya chini. Hallelujah. Haya, it is humility. It is a vessel. It is to be a vessel. Ni kufanyika chombo. The Bible says that God is looking for a man. He is God. Lakini nataka vessel ya kutumia. So kuvaa wanadamu ama sura ya mwanadamu ni kusema ya kwamba you have become now a vessel. Then Mungu anaweza kukutumia. Ha? Spirit ama hiyo face ya mwanadamu ni kuweza kuguzwa na shida za watu wengine. You are touched by the issues of others. Hebrews 2:16. Unajua Yesu alikuja kwa mfano wa mwanadamu, alikuwa na hisia kama za mwanadamu, alikuwa na emotions kama hizo. Ndio sababu hata alilia wakati wa Lazarus. Alilia machozi baada ya kuambia Lazarus amekufa, kwa sababu sasa alikuwa mwanadamu kabisa, ndio aweze kutusaidia kama wanadamu. Ndio uweze kufikia wanadamu lazima kuwe mwanadamu. Unajua kuna watu wakiinuka na acha kuwa wanadamu, wanakuwa sasa they are angels. Ha? Wako level za juu. So even if we are kings, sisi ni wafalme, sisi bado ni wanadamu. Even if the Bible says that we are gods, sisi ni miungu midogo, Lakini saa zingine vaa uwanadamu, uvae viatu za wanadamu, usaidie wanadamu. Juu tumeitiwa wanadamu, tujaitiwa malaika. Bwana asifiwe. Yeah, unakula kama mwanadamu, fanya kile wanadamu wengine wanafanya. As long as sio dhambi unafanya. Igiana na wao, vaa viatu vyao. Ukisikia mtu ni mgonjwa, ingia kiatu chake, sema neno juu yake. Ukisikia mtu anafungiwa nyumba, vaa kiatu yake. You can even fast. As long as wewe ni mwanadamu, lazima utapitia. Mimi kuna sacrifice huwa ninafanya hata siambiagi mtu. Naingia kwa kiatu chake, najiuliza what about kama ni mimi? Ndio niweze kumsaidia. Naingia kwa kiatu cha kuwa mwanadamu. Na ndio sababu wanaambia watu sisi ni wanadamu, watu waache kutuinamia na kutuabudu hata mambo ikifanyika kanisani. The Bible says, for indeed he does not give aid to angels, but he does give aid to the seed of Abraham. In fact, Kiswahili nasema yeye hakuvaa umalaika, alivaa wanadamu. Na ukisoma hiyo mstari mwingine inasema hivi mstari wa 16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, hatwai kusema hakuvaa umalaika. Inasema hivyo. Ila alitoa asili ya mzao wa Ibrahim, alivaa uwanadamu. Kwa sababu gani? Verse 17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Ilibidi afananishwe na wale amekuja kuserve. Ilibidi avae unajua Yesu kama angekuja hapa akiwa kama Mungu vile huwa anakaa heaven, wacheni niwaambie, I think hangetusaidia. Hangetusaidia. Bwana asifiwe sana. Hangetusaidia, lakini alikuja na mwili, ndio wakati ambapo mambo ya mwili na kusumbua na alishinda. Unajua unaweza kushinda pia, kwa sababu umesema nilishinda ulimwengu, nanyi pia mtaweza kuushinda. Hallelujah. So hakuvaa umalaika, alivaa wanadamu. Kwa sababu gani? Afanane na brother zake. Yeye ni firstborn wetu. Afanane na sisi ndio aweze atufikie, atusaidie. Ukitaka kusaidia wale watoto uko na wao, sometimes wakati mwingine rudi level yao uweze kuwasaidia. Bwana asifiwe. Inasema hivi, hivyo ilipasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Ukisikia mambo yote ni kila kitu. Apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Verse 18. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao waliojaribiwa. Kama aliteswa akiwa mwanadamu, anaweza kusaidia wale pia wanateswa kama vile alivyoteswa. Lakini Mungu anakubali tuwe wanadamu, lakini tusaidie wanadamu wengine as workers, as leaders. Ndio sababu unaweza kupitia kama kiongozi na kama mfanyikazi katika nyumba ya Mungu, si kwa sababu wewe sio faithful, lakini Mungu anataka usikie vile wanadamu wanasikiaga, ndio usaidie wanadamu. Ha? Bwana asifiwe sana. Anataka usikie vile wanadamu usikia kwa sababu umeitiwa wanadamu. Na kama hujui vile wanasikiaga, hauwezi kusaidia wanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwanza watu wale mumeitwa, kuna mambo Mungu atakupitishia purposely akutrain ndio usaidia watu wakati mwingine. Hiyo sikufichi ati nikufurahishe. Hapa kuna watu Mungu atakubali upitie yeye mwenyewe kwanza ayalete. Mungu alipopendezwa na Job alifanya nini? Aliambia shetani, guza maisha yake. Wacha na hao wengine wako hapa. Hata kama wako hapa karibu na mimi, huyo ambaye ako na hapo. Sio kama hata kuna mwingine kama hii dunia yote. Hakuna. Namtolea ushuhuda. Lakini hata kama namtolea testimony, enda uguze maisha yake. Job alikuwa amekosea nani? Hakuna. Lakini si alipitia. Wapendwa, Mungu anatupitishia saa zingine mambo ndio atufundishe jinsi ya kudeal na watu. Hallelujah. Yeah, Mungu anaweza kupatia mzee ambaye ni simba marara. Mungu anaweza kupatia vampire kwa nyumba. Yeah. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kupatia wife ambaye ni muiba, kamuigua. Yeah, unasimama hapa unarukaruka, ukifika home na kutoa pressure yote.
Sasa unasikia umevura hivi vile Mungu amekutumia. Unafika kwa nyumba na kufanya, unakuwa kama baruni imetolewa pressure. Imetolewa pumzi, haina kitu. Si kwa sababu umekosea Mungu, kuna kitu Mungu anakufundisha. Mimi hata saizi mtu akiniambia jambo imefanyika, siwezagi kusema huyu nikosea, amekosea Mungu, huu ni dhambi amefanya. Hapana, najua anaweza pitia. So natafuta jinsi ya kumsaidia. Haleluya. Ati mtu anakosa pesa siku moja tunaanza kusema ukiona hana pesa, hanaga pesa, sijui ni kwa sababu atafanyi kazi kwa bidii ama hapana. Kuna watu Mungu anakubali wakose, awatrain. Ndio wakati moja watu wakija kama hawana, hautasimama uweze kuongea vibaya juu yao na kuwasema maneno mazito. Hapana. Haleluya. Hii mambo imesaidia mtu. Tumeacha face moja. Face ya, si mnajua mambo ya ego? Kwanza kuna mambo saba ningeongea hapa juu ya ego. Wengi mnayajua. Na hiyo kila leader lazima awe na hiyo spirit ya ego. It is a must. Si mnajua ego haikulagi kitu kimekufa. Ego inakuwaga focused. Ego huwa ina train. Si mnajua vile huwa inafanya ego huwa ina train. Ha? Kifaranga inakuja inabomolea kifaranga yake, inaibomolea kiota. Halafu inaanza kuteremka, inaachilia chini, inaanza kuteremka, inaifuata, inaishika. Training. Ha? Bwana asifiwe sana. Ego inakaaga peke yake zikiwa eagles. Haziendagi na hizi madege zingine. So as a leader haufai kwenda na kila mtu. Ndio sababu nikasema lazima tuweke boundaries. Sio kufanya kila kitu na kila mtu. As a leader, as a worker, kuna watu hufai kukaa chini na wao muongeage mambo ya kanisa. Ati muongeage mambo ya department yenu. Kuna watu haifai kuwa kama ego. Bwana asifiwe sana. Wakati ego inataka kwenda juu sana, pengine ziwe egos. Kwa sababu ego ile kiwango huwa inaenda, hakuna ndege huwa inaenda hiyo level. Hakuna ndege mwingine. So nawe baada ukianza kukaa chini na watu wale ambao wanakuvuta chini, kuna level hautajawahi fika. Unafaa kupelekana na watu ambao wanasema tunasonga. Mtu mmoja akasema the birds of the do what? Flock together. Si Mungu atusaidie. In Jesus name. Inua mikono yako tu dakika 2, mwambie Mungu akusaidie in the name of Jesus. Tunapomalizia katika jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana unisaidie hata jinsi ya kuweza kukusimamia, nikutumikie effectively my Father, katika jina la Yesu. Jinsi ya kudeal na watu, si unisaidie Mungu. Jinsi ya kudeal na watu, si unisaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Si unipatie hiyo roho ya utawala. Oh, ndio mahali nafaa kusimama nitawale, kwa sababu kila mmoja wetu ni mtawala katika capacity yake umempatia. Si utusaidie Bwana, in the mighty name of Jesus. Si utusaidie Bwana kujitoa kama sacrifices, ndio tukutumikie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Si utusaidie Bwana kuwa na unyenyekevu katika maisha yetu. Si utusaidie Bwana kubeba mizigo hata ya watu wengine, in the name of Jesus. Hiyo ndiyo kazi umetuitia as leaders, as workers, my Father, in your vineyard, O God. Umetuita Bwana ndio tuweze kubeba hata mizigo ya wengine katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana, utuwezeshe Mungu wetu, kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuaminia maisha yetu, tunakuaminia Bwana, ukaweze kutusaidia katika jina la Yesu. Rekabaganda, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akuwezeshe, mwambie Mungu akusimamishe kama mtenda kazi asiye na sababu ya kulaumiwa. Mwambie Bwana kile ambacho kinahitajika katika maisha yangu, wewe haujapungukiwa. Weka hiyo deposit my Father, in Jesus name. Rekabaganda, niongezee hiyo neema, niongezee hiyo neema katika jina la Yesu. Endelea Baba kuongezea kile ambacho kimepungua katika maisha yangu.
In Jesus name, nipatie hekima ya kuweza kudeal na watu wa aina yote katika jina la Yesu Kristo. Nipatie hiyo hekima, hiyo hekima, hiyo hekima, hiyo hekima ya kuweza kudeal na watu wa aina yote in Jesus name.
I'm trading my sorrows.
Uweza wako.
I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy